Mtazamaji wa Racing Show mwaka 2022 tunaanza hivi. NRC1 Atlantic Rally of Morogoro wako hapa. Gari 17 ambazo zinashiriki mbio hizi, tutakuja kuona kile ambacho tunategemea kukiona. Tunakwenda katika kuona ile stage ya kwanza, lakini kabla tujakwenda tunaweza kuona magari yako hapa. Twende tukasikie madereva wanasemaje baada ya ile driver briefing ambayo imefanyika. Lakini kumbuka asubuhi kulikuwa na reki, lakini vile vile walikagua magari. Baada ya kukagua magari tukafanya driver briefing, na baada ya driver briefing watu wakawa wako tayari kabisa. Tutasikia madereva wanasemaje, lakini kabla tunaenda kusikiza madereva wanasemaje, kumbuka tuko na Atlantic Grease and Lubricant, ndio wadhamini wa kipindi hiki cha Racing Show, tuko nao hapa. Baada ya matangazo haya mafupi mazuri kabisa, na mimi nakusihi endelea kutumia oil ya lubricant ili uweze kuwa na gari nzuri, gari salama, gari ambayo itakuwa na virutubisho vizuri. Baada ya hapo tutakwenda kupata showtime katika stage ya kwanza pale Tungi.
First, hope all you are doing fine and good afternoon. What can I say? First and second and last. First, second and last. Please, safety is number one. Safety is the most important. We are here to play sports. Sports is all about manners. We don't need to challenge each other just to make each other hurt or something. We need to come back all safe. This is what we need, and I wish you all the luck and let the best win. Thank you.
Ndugu madereva wote ambao tupo pamoja, ambao kimsingi bila nyie hili tukio lisingekuwepo, pamoja na wasoma ramani wote, lakini pia wageni wetu wote kwa ujumla mliopo hapa kuja kushiriki nasi siku hii iliyosubiriwa kwa muda mrefu, lakini pia ilisubiriwa sana na watu wa Morogoro. Itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi wananchi na wadau wa mchezo wa mashindano ya magari mkoa wa Morogoro tunakukaribisha sana ili uweze kuona juhudi zetu katika utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 242 ya mwaka 2025. Mount Uluguru Rally Club inatambua umuhimu wa sekta ya michezo, na sekta hii kimsingi ina umuhimu mkubwa sana katika kutoa burudani, kuimarisha afya na kuongeza furaha kwa wananchi wote. Lakini pia michezo ikiwemo mashindano ya magari inatumika pia kuziunganisha jamii mbalimbali, ikiwemo kwa mfano jamii zetu za kifugaji na wakulima. Lakini pia sekta ya michezo ikiwemo mashindano ya magari ni fursa pia kwa ajira kwa wananchi, hususan vijana, na kuwezesha vipato vyao na kuboresha maisha ya wanamichezo na wadau wote katika sekta hii. Kwa uwepo wa haya mashindano kwa mfano Morogoro tayari imeleta fursa na ajira kwa wananchi wa Morogoro kimsingi, kuanzia wafanyabiashara wadogo mpaka wakubwa. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku ya leo ni yenye furaha sana kwetu sisi Mount Uluguru Rally Club kwa uwepo wako hapa kuja kutufungulia mashindano haya ya magari ya kitaifa mzunguko wa kwanza. Kwa hii ya mashindano ya leo ndio mzunguko wa kwanza kwa mwaka 2022. Kama MC alivyosema, tuna idadi ya washiriki 17 ambao watakuwepo katika kupambania champion ambayo ndio inaanza. Na kama MC alivyosema, tumeweza kupata mshiriki kutoka Uganda, Mr. Yasin, pamoja na msoma ramani wake Ali Katumba. Kwa hii inaonyesha ni kwa namna gani ambapo mashindano ya magari ni maarufu, lakini pia namna gani ambavyo wanapenda kuja kwetu kwa sababu ya mazingira ya hali ya nchi yetu jinsi yalivyo. Shukrani za pekee ziwaendee wadhamini wetu wote ambao bila wao kimsingi mashindano yasingeweza kutokea. Lakini Shukrani pia ziende kwa uongozi wa wilaya na mkoa kwa ujumla kwa kuweza kutupa ushirikiano wa hali ya juu katika kuhakikisha usalama kwa wageni wetu wakati wote wa mashindano unakuwa mzuri, na pia kusimamia usalama katika njia zote ambazo zitatumika wakati wa mashindano. Kama mnavyojua, haya mashindano usalama ni kitu namba moja, lakini pia bila kushirikiana na sehemu nyingine hatuwezi kufanikiwa. Changamoto, ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya Sore, klabu kama Mount Uluguru Club hatuna eneo rasmi la kufanyia mashindano ya magari. Tumekuwa tukitegemea kutoka sehemu nyingine, na kwa sasa kama ulivyoona eneo ambalo tunatumia tayari lishaanza kusafishwa. Kwa hiyo nikiashiria kwamba hatuelewi mwezi wa 12 kwa sababu tuna event nyingine, je, tuweza kufanya ula au itabidi tukatafute sehemu nyingine? Kwa hiyo tumekuwa tukihangaika kupata eneo wakati mwingine bila mafanikio, au tunapata lakini mwishoni utakuta wenye eneo labda wanakataa, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini kingine kikubwa changamoto ambayo tunapata ni namna, kwa sababu hii sio club ya biashara, tunategemea zaidi wadhamini. Kwa tunapokuwa tumekosa wadhamini inakuwa ni changamoto kuhakikisha kwamba tunaandaa mashindano, inakuwa ni ngumu. Ombi letu kama club, tunakuomba ikiwezekana tuweze kupata eneo rasmi la kufanyia mashindano ambalo litakuwa chini ya club na club itaimiliki.
Ndugu mwenyekiti, viongozi wote, nitajitahidi kuzungumza kwa uchache kwa sababu leo tuna kazi moja tu ya kwenda field kule, mengine tutazungumza baadaye. Kwanza niwashukuru kwa kuandaa mashindano haya ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, lakini wilaya yetu. Pili, kwa sababu nimesema tuzungumze machache, mimi nataka tufanye kazi. Tuna wajibu mmoja tu, ni kwamba lazima tufike mahali tuchague kufanya kitu kimoja, lakini tukifanye vizuri na kwa ufasaha. Tuna michezo mingi. Najua kuna watu wanapenda soka, nimemwona kuna yule bwana amevaa t-shirt yake ya Mwananchi kule, sijui kwa nini. Kuna na mwingine huyu huku wamegeuza nguo za kulalia. Nawapongeza sana, hawavui siku hizi. Lakini sasa kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye hafla ya michezo, nataka wilaya ya Morogoro tuwe na mchezo mmoja ambao ni priority, na mchezo huo uwe ni mbio za magari. Sasa we must make this happen and that should be our focal point, kwamba we want rally to be our main and core sports in Morogoro. Sasa tulishazungumza na mwenyekiti wakati nakuja kufunga, kwa sababu nadhani uliniahidi, uliniomba pia nifunge. Tutasaini makubaliano kati ya Mount Uluguru Rally Club na wilaya. Tunaenda kufanya mchezo wa mbio za magari kuwa ni kipaumbele, na mimi jukumu langu ni kuwakabidhi eneo lisilopungua ekari 500 ambalo litakuwa la kwenu kwa ajili ya kufanyia mchezo wa rally. And that is my commitment. We just need to do something ambacho kitaacha legacy na watu wengine watakikuta. Kwa hiyo hili mwenyekiti, mimi ni kwa tulishalizungumza na niahidi hapa kwamba tunaenda kufanya kazi litokee. Kwa next December tutakuwa na eneo letu. Nitazungumza, najua kuna maeneo ndani ya Morogoro wilaya, mimi na halmashauri mbili tutapata, lakini tutaangalia more convenient, hata kama itakuwa ni wilaya nyingine tutazungumza na madisi wengine kwamba tupate. And this promise, mimi sinaga kona kona, we do something we do it, that's it. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nilitaka nilizungumze. Kwa hiyo mwenyekiti, tutaenda kulifanya. Vinginevyo niwatakie kila laheri. Nimefurahi, nimemwona ndugu yangu rafiki yangu hapa, nimemwona ndugu yangu pale, wote wapo. Just go make me proud. Sio kwamba sitaki mzee ushinde. I just want to see kila mtu anashiriki. Kwa hiyo mimi sina team, wote na wa support, and I believe kwamba It's going to be fun na watu wataenjoy. Itakuwa ni rally ambayo ni ya kipekee sana. Kwa hiyo nawatakia kila laheri. Tuzingatie all the basics kuhusu safety. Usalama wetu ni muhimu. Askari wetu wako tayari wameshajipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, lakini kwa muda wote mtakao kuwepo hapa ni wa salama. Sidhani kama kuna lingine kubwa la mimi kuzungumza, kwa sababu kubwa lilikuwa ni ombi na nimeshalielezea. Tutaunda kamati ndogo, tutahakikisha kwamba inafanya kazi ndani ya wilaya, na wewe nikuteue utakuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, ili ukishindwa uwe umeshindwa wewe, na katibu wa kamati atakuwa ni DAS, katibu tawala wa wilaya. Kwa sasa nyinyi wawili mkishindwa, then that's your problem, na tutakuja hapa tutawaanika kwa watu kwamba you are not doing what we are expecting you to do, si ndivyo? Kwa wewe utakuwa mwenyekiti, DAS atakuwa ni katibu. Basi baada ya kusema hayo, pia nifikishe salamu za mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa ambaye ni mkuu wetu wa mkoa Martin Shigela. Bahati nzuri mmechagua siku ambayo ni mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo anafikisha salamu zake na mimi nimwakilishe hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mengine hakuweza kujumuika na sisi. Lakini la mwisho, bahati mbaya sana, jana mkoa wetu ulipata ajali kubwa ambapo tumepoteza Watanzania wenzetu. Basi nitawaomba kwa heshima kabisa tusimame kwa dakika moja ili kuwaombea marehemu wote wa ajali ile. Kwa nitaomba wale mliovaa kofia mzivue, basi kwa dakika moja tuwaombee wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Wapumzike kwa amani. Amina. Nawashukuru sana. Baada ya zoezi hilo la kuwakumbuka wenzetu, basi nitamke kwanza nimefungua rasmi mashindano haya na sasa tuko tayari kuendelea na ratiba yetu kama vile ilivyopangwa. Nawashukuruni sana.
Okay. Sasa nafikiri tumeona ile start list. Kwa hiyo kama jina lako limetangulia, inabidi na wewe utangulie, au sio? Twende tukapashe pashe antilag hizo, tukawafurahisha wananchi kidogo, alafu tuwahi zetu stage. Twendeni kwenye start sasa. Yes, niko na madereva hapa, tunafungua mwaka, tunaanza na car number 1 hapa. Manviri, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Fresh. Leo car number 1, gari rally ya kwanza.
Safi, sio mbaya. Ndio. Ndio.
Strategy iko vipi? Gari ikoje? We mwenyewe?
Kwa kweli hatujaendesha gari toka last rally, kwa hiyo tuanza pole pole afu tuta increase pace pole pole. Yes.
Nini unataka tuambie mashabiki kwenye stage ya kwanza?
Tutaupa show vizuri, tutajaribu kumpa show vizuri. Tuombe Mungu tumalize salama, tumalize salama.
All the best.
Thank you.
Dara Mpandia, tuambie umerudi?
Because mashabiki, nashukuru bwana. Hii ni kwa ajili ya yenu tu. Plainly kwa mashabiki yangu. Nipo hapo Pandya Rally Team, moto mdundo huu hapo, Scooby itapelekwa.
Tutegemee kuona competition, tutegemee kuona burudani nzuri.
Mimi nategemea gari itulie, tunaenda tuende salama, turudi salama na tuwacheze vizuri. Tuna wageni hapo Uganda, nashukuru tupambane nao vizuri, tuombe salama.
All the best.
Thank you boss.
Ah, naona mnafungana suti hapa. Yes, Nasa, naona huko machampion mmekaa hapa. Tell me, umekuja Tanzania, to expect nini kutoka kwako?
Yeah, tume decide to join our Tanzanian fellow drivers after being in second overall winner for African Rally Champion in 2021 events. So tuli decide tukasema wacha turudi nyumbani kidogo tupoteze muda na tuweze kuenjoy na wenzetu hapa. So expect some better runs also, and competition will be tough, I know, but yeah, let's come and enjoy ourselves.
Mr. Gurpal, how is a new baby?
Yeah, so far so good. Yeah, but still need one or two events to get my hands on it properly. Yeah.
You are champion. Watu wote wanakuangalia wewe kwamba safari hawataki uingie podium, maana wanaona ukishaingia podium tu tayari ni tatizo.
Sasa ndio hivyo, na mimi nitajaribu kabisa nisikose podium. Yeah.
Sure.
Sure.
Mr. Dev, are you sure?
Yeah, very, very sure. But our strategy always the same. You know it.
But this new baby.
Yes. It doesn't change you just to leap up.
Okay.
Yeah. So same strategy that we go to be the same one.
Let's see the first stage. So, all the best.
Thank you.
Mambo vipi?
Safi safi.
Tunakwenda kuanza stage, rally ya kwanza, strategy ya racing iko vipi?
Strategy ni kumaliza na kama baadaye mwezi 6 tunakaa kwenye gari. Kwa hiyo stage ya kwanza tunaiangalia, yani tuliacha wapi. Kwa hiyo lazima tupushi, hatuwezi tukaacha gap kubwa. Kwa hiyo tunapushi, lakini tunakuwa cautious ile kesho tunaweza kumaliza vizuri kwenye podium.
All the best.
Asante.
Gujit.
Yeah.
Mambo vipi? Hii gari watu wanataka kuiona mwaka huu ikiperform. Tutegemee nini stage ya kwanza? Mwaka jana hapa stage ya kwanza imelead. Leo tutegemee nini?
Sisi tutafanya tutakachoweza. Obviously gari tumesuka engine mpya, mapping mpya. So na pamoja na testing tuliofanya tunategemea mambo mazuri.
All the best.
Asante.
Timu ya mapiano mnasemaje?
Safi kabisa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri alhamdulillah.
Haya.
Yes, jua ni kali lakini wacha tuone hii stage inasemaje.
Poa poa.
Pamoja sana.
Naam, na ni burudani kabisa kama ulivyoweza kusikia kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika opening ceremony, lakini pia umeweza kuwasikia madriver kile walichozungumza. Tumeweza kumuona hapo mkuu wa wilaya ya Morogoro akizungumza kile ambacho kimetuweka hapa na kuahidi mazuri ambayo tunategemea kuyaona katika mashindano haya ya mbio za magari 2022. Kumbuka hii ni siku ya kwanza ya mashindano ya mbio za magari, kwa maana ya kwamba ni NRC1 pia. Manvir Birdi akiwa na Ravi Chana, car number 1 inaondoka katika hoteli ya Morena hapo, ikiwa ni ceremonial start. Sasa tumetoka kwenye opening ceremonial tunakwenda kwenye ceremonial start.
Na ukisikia ceremonial start ndio maana ya kuambiwa kwamba mashindano ya upande wa kushindana kwenye barabara ndio yanakuwa yameanza rasmi hapa. Kuanzia sasa hivi hapa tunavyoanzia ni kwamba tunaelekea section, ni mwendo wa kuelekea section kwenda kuanza kwenye mtifuano wenyewe wa mashindano yenyewe ya magari.
Ukijaribu kusikia kile ambacho kimezungumzwa na Mheshimiwa Msando, kilio kile cha klabu ya Mount Uluguru kuhusiana na stage ama uwanja wa kuchezea mashindano ya mbio za magari, amesema sasa hilo tatizo tiba imepatikana.
Ndio Tiba imepatikana, na changamoto kubwa ambayo imepatikana ni kwamba kwa wenyewe Mount Uluguru kuongeza juhudi za kiufuatiliaji, kwa sababu mkuu wa wilaya hajaficha kitu. Amesema ili kuweza kuwapa changamoto na motisha zaidi ni kwamba nyinyi Mount Uluguru, mwenyekiti wenu anakuwa ni mjumbe mmojawapo hiyo kamati, yeye ndio mwenyekiti, alafu anapewa na mkurugenzi wa wilaya ndio anakuwa katibu wake.
Mwenyekiti yeye ndio mwenyekiti. Sijui haya.
Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri kwa sababu tayari tunaweza kuona kwamba mchezo wa mashindano ya magari unazidi kupiga hatua siku hadi siku.
Sema Atlantic Rally of Morogoro NRC1, tunaweza kuona hapo ni eneo linaitwa Msamvu na mandhari, mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Angalia roundabout maarufu kabisa pale Msamvu.
Ndio.
Picha nzuri, green imekaa vizuri, yani kunapendeza.
Morogoro kiukweli kabisa ile green yake Morogoro hasa unapozingatia kwamba ni vilima vyenye kuvutia zaidi na maji yenye kutiririka kila sehemu. Kwa hiyo leo tunaangalia ile mandhari halisi ya Morogoro kupitia Azam Sport HD, hasa ukizingatia kwamba Azam imeweka nguvu kubwa sana kwenye upande wa mashindano ya magari. Kwa hiyo na leo hapa tunaweza kuendelea kuyaona mashindano hata ukiwa nyumbani kwako hapo ulipo, unaweza kuona tuko hapa Morogoro, lakini na wewe ulioko nyumbani unafurahia mashindano haya.
Gari 17 ambazo zimeshiriki mbio hizi tutashuhudia katika stage ya kwanza, kwa maana ya ni kama super special stage, lakini ndio stage ya kwanza kwa siku hii ya leo. Tumeweza kumuona Yasin Nasa kutoka Uganda. Ni mmoja kati ya madereva ambao wameamua
Kucheza Rally Tanzania, kwa maana ya kwamba championship ile ya Tanzania wanakuja kuigombania.
Ni jambo jema, ni jambo zuri ukiona wale watu ambao walikimbia nchi lakini sasa hivi wanarejea kuja kushindana na wenzao wa Kitanzania. Na kilichonipendeza zaidi Michael ni kwamba
Kwani alikimbia au alikuwa kikazi kule na yupo kikazi kule?
ukishatoka nje ya nchi yako umekimbia nchi yako, lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba amerejea.
Uwekezaji, wameenda kuwekeza Uganda.
Ndio, lakini amerejea.
Anaamua sasa nataka nicheze Rally Tanzania.
Ndio. Kitu kilichonifurahisha zaidi Michael, hebu angalia watu jinsi walivyokaa kwa ustadi, kila mtu amechukua nafasi ya sehemu yake kwenda kujipumzisha na kuangalia burudani. Inapendeza zaidi.
Mwaka huu tutaona ushindani mkubwa Morogoro, kwa maana ya kwamba pamoja na competition ya dereva mmoja mmoja, lakini tuna timu ambazo zitakuwa zikishindana hapa.
Ndio.
Tuna Mwenge Rally Team, tuna Harrison Team, tuna Birdi Rally Team, Pande Rally Team, tuna Mapiano Rally Team. Sasa nani ni nani? Ndo rally ya kwanza hii.
Kiukweli kabisa kile kipindi cha timu kuwa zimerudi na kuwa zina ushindani wa hali ya juu ndio kipindi hiki, kwa sababu hata ukiangalia kwa sasa hivi timu zinajizatiti sana, hazitaki kukubali kucheza gari moja moja, hivyo zikicheza hiyo gari moja, lakini zinawekeza zaidi kwenda kuhakikisha kwamba mwakani wakia mwaka huu pale inapoanza ianze na namba moja, lakini baadaye gari ziwe zinaingia nyingi zaidi ya ile iliyoanza kwenye timu.
Watu walikuwa wameimisi sana Proto, lakini sasa Proto imekuja, lakini ndani ya mikono ya timu Sierra Zulu. Tunamuona Taita akiwa ndani ya Proto. Nini tutegemee kuona katika Proto ikiwa katika mikono ya dereva?
Hatuna shaka kwenye mikono ya Nadim Naim, lakini watu wengi sana walikuwa wanatamani waione Proto ikiwa kwenye mikono ya Nadim, hasa ukizingatia kwamba Nadim na Naimu wote ni madereva, lakini kila mtu ana vionjo vyake na ana staili yake ya driving. Kwa hiyo kuiona kwenye mikono ya Naim vile vile si mbaya, ila bado wanasema Simba wamemiss.
Kumbuka unaangalia Atlantic Rally of Morogoro. Tuko hapa na tutakuwa hapa katika juma hili, lakini pia katika day 2 tutakuwa pia pamoja. Madereva tumeweza kuona kadhaa wamekwisha toka katika hoteli hiyo ya Morena katika mji wa Morogoro, eneo la Msamvu hapo tunaweza kuona roundabout hiyo, na huyo ni Naid team kina Tyson huyo ameondoka pale. Umeona Fires Chami, unaweza kumuona Mbata Boy naye anaondoka hapo.
Fires Chan birthday.
Kwa hiyo unaweza kuona napiga picha vile vile, wapiga picha wazuri pia na vitu kama hivyo.
Na mtazamaji wa Racing Show, tumeweza kusikia kile ambacho madereva wameweza
Waganda au kutoka Uganda, mpiga picha kutoka Uganda.
Timu Uganda.
Timu Uganda wamekuja kumsupport.
kukizungumza kwa uchache wao, lakini kikubwa kabisa kumbuka tu kwamba mambo ni mazuri kabisa. Umeweza kuona magari yalivyoanza katika hoteli pale ya Morena, jinsi mashabiki walivyojitokeza wa mkoa wa Morogoro. Kwa kweli ilikuwa ni burudani tu, ilikuwa ni siku ya kuwafurahisha mashabiki katika ile ceremonial start, lakini magari yamekuja moja kwa moja mpaka hapa Star City ambapo ndio Parc Ferme na Service Park iko hapo. Magari unaweza kuona yamekaa hapo vizuri kabisa, tayari kabisa kwa kuingia katika stage ya kwanza. Na stage ya kwanza ni hii ambayo mimi nipo. Unaweza kuona car number 1 Manvir Birdi akiwa na Ravi Chana wako tayari kabisa. Performance yake ya mwaka jana imemfanya aonekane leo aweze kuanza katika rally ya kwanza hii ya Atlantic Rally of Morogoro, aanze car number 1. It's your time.
Anaitwa Manvir Birdi akiwa na Ravi Chana, anavaa gloves zake tayari kabisa ku attack stage ya kilomita 12 ambayo inajulikana kama Tungi East Reverse. Hii ni stage ambayo imeshazoeleka eneo hili kuwa flying finish, lakini leo tunaona sio flying finish, eneo hili linakuwa ni start, ndio maana inaitwa reverse. Evo 9 Mitsubishi, here we go. Stage ya kwanza imefunguliwa na tunaweza kuona sasa car number 1 Manvir yuko ndani ya stage. Tuone yeye atatumia muda gani katika stage hii na nini atakifanya, atawapa ladha gani mashabiki waliokusanyika, waliofika katika eneo hili la Tungi kuona kile ambacho kinaendelea hapa.
Na tunaweza kuona anakwenda kwenye eneo ambalo ni spectator stage. Tunaweza kuona mashabiki ni walivyojitokeza kule, wamekaa wakisubiri, wakijaribu kuangalia nini ambacho kitajiri katika spectator stage hiyo. Unaweza kuona long shot hiyo, anacheza vizuri kwa mbali. Mdoe, shughuli ndio imeanza hivi.
Shughuli ndio imeanza na ndio mwendelezo wenyewe wa shughuli, hasa ukizingatia kwamba eneo hili ndio sehemu ambayo mashabiki wamekaa kwa utulivu wakiangalia action zikiwa ndani ya section, hasa ukizingatia kwamba sehemu yenyewe ni kama ni closed top, eh?
Maana
Kwa hiyo ina maana watu wana sehemu zile za spectator stage, watu wanaenda kwa ajili ya kwenda kuangalia show nzima ikiwa ndani ya eneo hili la Tungi. Hapa ni mwendo wa vumbi tu.
ya tena vumbi jekundu.
Ndio.
Ajminda Dani akiwa na Manmeet Singh wako tayari kabisa, naona anavaa gloves zake. Hii inakuashiria kwamba sasa shughuli inaanza, na kikamata steering haitelezi, naikamata kweli kweli.
Kabisa. Ndio.
555 Harrison,
555 ndio namba ya bahati ya Harrison.
gari iko ndani ya stage, tuone na yeye humu ndani ya stage atafanya nini, atatumia muda gani? Gari mbili sasa tunaziona ziko ndani ya stage, tutaona nani ni nani, nani atafanya nini. Mashabiki wapo katika kila kona, zile ambazo stage ambazo wameambiwa wakae, kwa maana zile spectator stage, kwa hiyo spectator point ambazo watakuwa wamekaa, lakini unaweza kuona jinsi hiyo N10 ni moja kati ya gari ambazo tunasema kwamba tunaona kama vile dereva na gari hawaendani.
Dereva yuko juu ya gari.
Dereva yuko juu ya gari, lakini na dereva anajitahidi kuipush gari na inampa matokeo.
Ndio. Inampa matokeo na anakuwa ni tishio kwa madereva hata ambao wana gari za juu yake zaidi ya yeye. Kwa hiyo hapo kiti na steering hakiogopi.
Ni moja kati ya vijana ambao walivyoingia wameingia na ushindani mkubwa, na hata ukijaribu kuangalia ametoka wide kidogo, lakini
Ndio. Kwa gari yenyewe hii lazima itoke wide, hasa ukizingatia kwamba anayeendesha ni kisasa, lakini gari ishapitwa na muda wake.
kilomita 12 tukizishuhudia hapa katika stage hii ya Tungi Rivers, unaweza kuona cheza vizuri kabisa. Dust jekundu hilo, tunaendelea kuishi nao.
Hii ndio ile kula vumbi yenyewe.
Hii ndio kula vumbi, ukisikia kula basi hii anaitwa Mandip Dani 555 nyingine hiyo. Yeye anacheza na Awad Bafadhil
Partner.
partner, na unaweza kuona hapo Mzee Gurpal yuko pia naye kwenye stage na Gurjit Team Hari Singh pia naye amekwisha ingia. Inakuwa ni shughuli nzito. Hii ni gari 0 kilomita na hii ni rali yake ya kwanza hii gari nchini. Watu wengi imebadilisha brand.
Ndio.
Ile branding imebadilishwa.
Kabisa.
Kwa kama branding
Ile walioizoea watu
yani ile imetoka, lakini sio imebadilisha branding tu.
na gari
Kilomita 0. Kwa tunategemea kuona matokeo mazuri katika gari ambayo mpya na ya kisasa. Unaweza kuona sasa hivi driving school ya
ndio imeongezeka sana.
unaweza kuona
Na gari iko powerful. Na gari iko powerful. So mzee Gurpal tuna gari yenyewe vile vile ni R4, R4 kit.
4 kids
Kwa hiyo kwenye gari hizi zilizoko hapa yenyewe iko seti.
iko set inatimia. Ni moja kati ya gari tukisema tunaenda kwenye WRC kuregister, tutabidi tumshawishi mzee
Na yenyewe inaingia. Aende nani?
aende akapige kidogo,
Ili akachafue chafue hali ya hewa.
akachafua hali ya hewa.
Sasa tutamshawishi.
Gurjit Dani akiwa na Riaz Ismail Super Navigator, akiwa na best driver, na sasa tunataka tuone hii gari, je, itamaliza kwenye podium?
Tumezoea kuiona nafasi ya 4 sana sana. Nafasi ya 4 ndo sehemu yake.
Ndio sehemu yake kwa miaka miwili mfululizo.
Lakini sasa tunataka tuone mwaka huu inatupa results za aina gani. Kwa maana rally hii ya kwanza tunataka tuone madereva wengi, kila mmoja amepata nafasi ya kutengeneza gari, kwa maana alikuwa na muda. Tunaweza kumuona kurudi kwa Dara Mpandia.
Dara Mpandia.
Tunategemea kuona pia kitu tofauti. Unaweza kuona hiyo GVB kama vile haitaki kukaa.
Huwezi ukawa na match fitness hasa ukizingatia kwamba umesha step zaidi ya miaka miwili alafu unarudi
Bado poa. Kacheza rally moja tu ile ARC na kumaliza.
na hajamaliza. Hakumaliza.
Lakini huwezi jua bana. Unajua kuna wakati hata mzee Gurupala alivyoleta gari, sio kama ulijua kama ameleta. Kwa kuna wakati madereva hawa wanatoa magari usiku, waenda kwenye
Tabia hiyo haipo kwa Tanzania, kwa sababu Tanzania tuna tabia ambayo haiwezi kufichika kwamba yani umeenda hata mazoezini tutajua tu.
Wanaambiana
Hata usitualike utajipiga picha utatutumia tu.
ataposti tu.
Kwa hiyo Daramu angekuwa ameenda mazoezini tungejua tu.
Haya, ngoja tuone stage hii ya kilomita 12, madereva hawa watafanya nini? Nani atatupa burudani? Nani atatupa matokeo? Hapo unasema nini?
Bado sio Daramu yule, bado
Si umeona hapo setting hiyo?
setting haiwezi kupotea. Ulifikiri skills zinaweza kutoka, ila pesa itapungua.
Ila pesa. Haya. Yasin Nasa.
Huo ndio ukweli.
Hii inaitwa GVB Junior.
Wewe si unaona hiyo gari inavyoendeshwa? Huyu ndio Asinasa unayemjua wewe miaka 4 iliyopita, miaka 5.
Kwamba amepunguza pesa?
Aliyokuja yule na N10.
Hapana, sio huyu. Huyu amebadilika. Huyu ni bingwa.
Ni kwa sababu anacheza kila siku.
Consistency ile ipo.
Ipo ya maana tu.
Unaweza kuona cheza vizuri kabisa, na pia kuna ile unaita driving discipline.
Ndio.
Unaweza kuona anacheza vizuri, ana attack stage vizuri akiwa na Ali Katumba.
Ni navigator yake aliyemzoea kwa muda mrefu.
Nafikiri toka ameanza kucheza rally hajabadilisha, labda mwanzoni, lakini nafikiri sidhani kama amebadilisha, sikumbuki, sina kumbukumbu.
Ni yeye tu. Kwa sasa hivi ni mtu ambaye amekaa naye kwa muda mrefu.
Na amekaa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 4.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba hiyo gari imetimia, watu wanaelewana, siti zote mbili ni sawa.
Discipline driver Rajpal Dani, tunamuona comeback yake
Ndio.
GVB hii
GVB hizi bwana, kwa kweli tangu zimeingia nchini hapa mpaka leo hii ilitoa matokeo ile moja tu
ambayo ilipinduka, ambayo iliroll.
ambayo iliroll, na ndio vitu vyake vimehamia kwenye hii Proto. Kwa hiyo GVB nyingine hizi hazijatoa matokeo ambayo yanaridhisha kwa kile kiwango ambacho watu walitarajia wakati wa ujio wa GVB.
Angalia mashabiki walivyojitokeza. Dereva,
Dereva hatuna mashaka naye sana, lakini sasa gari inapokuwa haifanyi vizuri na dereva anahesabika. Huo ndio ukweli halisi kwamba gari ile haifanyi vizuri, basi na dereva yake hafanyi vizuri,
technical issues zinapelekea kuonekana dereva aperform.
hafai, yani haperform vizuri.
Kazi iko hapa. Ndio kwanza mapema tu. Tutaona tuone. Day 1 hii, stage hii moja. Nani atafanya nini? Nani anatupa result? Anaitwa Shehzad Munge akiwa na Evo 9,
Yuko
akiwa na Victor Jackson.
na Victor Jackson,
Meku,
Meku ya Arusha hiyo.
one of the talent driver pia. Sasa utulivu wa Shehzad kama ataweza kutulia kwa siku ya leo, anaweza kamaliza kwenye position nzuri na akawa na siku nzuri siku ya day 2, ili kuweza kuona sasa ile ladha na ushindani jinsi itakavyokuwa.
Ndio.
Unaweza kuona skills jinsi alivyo, unaona gari nafikiri imetengenezwa vizuri, kwa na shida nafikiri ya gearbox.
Na shida ya gearbox ndio inayomuumizaga sana Shahzadi.
Rali ya mwisho.
Ni mara mbili karibia ametoka kwa ajili ya gearbox issue. Yeah. Kwa hiyo kwa leo hapa alichobadilishiwa ni navigator tu. Ndio gari imetengenezwa akabadilishiwa navigator. Katolewa Farhadi humo akawekwa huku.
Akavishwa sera nzuri.
Uzuri wa hii ukiwa na timu alafu na madereva, maana hapa kwenye gari ilikuwa na dereva na navigator wote wanafanana. Huo ndio kweli. Shahzadi wa moto, Farhadi wa moto, gari ya moto. Kwa hiyo moto tu moto.
Cousin Taylor, Isaac Taylor.
Taylor Rally Team TRT.
Naweza kuona gari kama imekata moto ama kuna shida ya nini? Naona baada ya kona
Kwa kweli mimi bana, swala la G7 kuilaumu sana huwa siwezagi. Sababu ukiangalia mpaka leo hii G7 bado ipo.
Isaac. Uzuri dereva fundi, kaka mtu fundi.
Gari yani dereva fundi, navigator fundi.
Kwa hiyo hamna kinachoharibika.
Kwa hiyo gari chombo ya fundi hiyo.
Chombo ya fundi.
Raha sana.
Unaweza kuona sasa sijui nini hapo shida.
Itajulikana tu.
Betri imechomoka ama Charles Biko huyo timu wa mapiano.
Unajua Michael, ninapokuambia mazoezi yanasaidia sana. Hapo ndio unapokuja kupata majibu yake. Mwangalie leo Charles Biko anavyoendesha gari.
Driving skills yake imebadilika, confidence imeongezeka, unaweza kuona anavyoitupa gari.
Imebadilika, imeongezeka. Anaendesha gari anajua kabisa hapa ninafanya nini, lakini wakati anaendesha G8 alikuwa hayuko hivi. Kwa hiyo vile anavyojitoa kwenda kwenye mechi, kwenda mazoezini, ndio leo unamuona anaendesha gari kwenye level ya juu sana, tofauti na watu wanavyomdhania. Na haishangazi ukimuona kwenye podium kwa pesi hii.
N12
Kwa pesi hii sina shaka naye.
chochote kinaweza kikatokea.
Sina shaka.
Pesa inaongezeka na discipline pia, timu wanaelewana.
Imeongezeka mno kabisa.
Seti nzuri kabisa hiyo, safi sana, cheza vizuri kabisa, amefanya setting nzuri, lakini pia combination yake na David Matete unaweza kuona umekaa muda mrefu, umeshachukua champion ya Group S na bado wameendelea kuwa pamoja.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo unaona ile communication
Inakuwa bado imebaki pale pale. Kwa hiyo kile sehemu ambayo mmejaribu kuwa mlimiss, mnaweza kuongezea na mkarekebishana na kila kitu kikakaa sawa.
Alta Funge na Ali Mudi, hii nayo ni pacha nyingine, cheza vizuri kabisa hapa spinning, lakini ana miss corner.
Imeshazoeleka hiyo.
Ameanza kugain, ameanza kuona confidence na gari. Kuna vitu vichache vya kufanyia kazi, nafikiri kutokana na kupata injury ya mguu, kukaa ile muda mrefu kama rali tatu hivi kutokucheza,
Ndio. Hajacheza.
kumefanya kidogo kupoteza, na unaweza kuona kitu tofauti. Calvin Taylor amerudi kwenye stage na sasa anakuwa ndani ya vumbi ya gari mbili, Biko pamoja na Alta Funge.
Lakini Altaf ndio yuko karibu zaidi, ndio inaomvuruga.
Sasa sijui atapush kuendelea kukaa kwenye hiyo dust ama atatengeneza gap kidogo ili
Hiyo gap hiyo vumbi hawezi kuikuta kwa kiwango kile. Kwa hiyo ataendelea nayo tu.
hebu angalia hiyo vumbi, atakata kona hapo.
Bado iko shida.
Naisikia gari,
Bado iko shida.
watu wanataka kuona sasa, na mimi nataka nione hii Proto ndani ya stage katika mkono wa mtu mwingine, Taita.
Ndio.
Unajua ukimwita na hii watu wengi wanakuwa hawaelewi.
Umuite Taita.
Mwite Taita.
Ukimuita Taita ndo watu wanajua, kwa sababu hiyo ndio nickname ambayo inaeleweka zaidi na watu wanamjua. Ukisema tu Taita na ukisema Nadimu wanajua kabisa kwamba Nadimu ni nani, Taita ni nani. Lakini ukianza kusema Naimu Wanaanza kujiuliza Naimu ni yupi?
Ni upi?
Unajua uzuri wa hii gari haijawahi kumwacha mtu kumpa result nzuri kutokana na gari yenyewe.
Gari ina power.
Gari ina power. Kwa hiyo hapo mkono wako tayari.
Sasa kitu unachokiona kwa Taita ni anakwenda wide.
Basi
Akiweza kutulia
kushikilia vizuri na akaenda na line.
na line
Basi tunaweza kuiona kuona mkono wake ukiwa unaitendea haki hiyo gari.
na hii team new driver. Kitu ambacho pekee ninachofurahi kwa Naimu ni kuona discipline yake katika mchezo. Rally ya kwanza aliyocheza Arusha na rally ya pili aliyocheza Iringa kaingia podium, na rally ya tatu. Kwanza rally ya pili unaona kabisa kuna kitu kimebadilika. Hii ni rally yake ya tatu.
Ndio. Naimu unajua, ukimwangalia kwa nje unaweza ukasema sio dereva ambaye anaweza akaja kuwa tishio, lakini ukiangalia kwa jinsi anavyoendesha gari akiwa section ndio utajua kwamba ni dereva ambaye atakuja kuwa mbele huko atawasumbua watu. Na ukizingatia na mtu ambaye anamtrain, haina doubt kwamba mkono wake Jamil Khan, maana ndio mtu wake ambaye anamtrain mara nyingi, unamwona anamwambia, akimwelekeza kwamba shika hapa, kamatia hivi. Kwa hiyo tutegemee kwamba hapo mbele tutakuja kumuona dereva akiwa mzuri sana. Ndani ya section ni dereva mkongwe, maana huyu huwezi ukasema huyu ni dereva mpya, huyu ni dereva mkongwe. Kacheza na GC8, akacheza na Subaru. Kwa hiyo ni dereva ambaye tumeshamzoea miaka mingi. Chandu mara nyingi alikuwa anacheza na mwanaye Imran, lakini leo naona yuko na dereva bingwa, dereva bingwa
Dereva mwalimu. Na ni mwalimu sasa hizi tunamwambia hapa push to fail to fail.
mwalimu. Ndio. Sijui kama hii gari mbele huko anaweza kuja kuonekana kwamba wewe huendeshi bana, nipishe mimi.
Hebu nipishe ni
Nipishe.
tutaona kama kuna mabadiliko. Tutaona driving skills ya kipindi akiwa na navigator Faya nani Imran, na tutuone pace yake akiwa na Tufel.
Imran akiwa na Tufail Amin.
Bata boy.
Birthday boy. The boy from Iringa.
Naona yupo na cruise ikiwa na Mohamed Kimenya ameanza kuimprove navigation.
Ndio. Kimenya ametulia kwa sasa hivi na ameanza kuwa ni mtu ambaye alianza kama learner, lakini sasa hivi ni learning boy. Kwa hiyo anaweza kumsomea Mbata zile notes mpaka Mbata na yeye akaanza kuonyesha manjonjo hapo kwenye hiyo spectator stage. Ni burudani. Shemeji yangu huyo mimi. Bwana Michael, shemeji huyo.
Alafu unamtania.
Shemeji yangu.
Haya. Imid Mbata. Naweza kuona shughuli ikiwa bado ya mbichi kabisa. Stage bado ndio kwanza. Watu wanaendelea kuonyeshana shughuli ambayo itakuja kuhitimishwa kwa kuona nani ni nani. Manvir Birdi pace ni,
Bado yuko kwenye section 1 ile ile.
kumbuka leo ni stage moja tu.
Ndio.
Tunaweza kuona sasa pace yake jinsi ilivyo. Tunaweza kuona hiyo ni spectator point nyingine. Hizo SS hapo. Tuone shughuli ya nini na nani anafanya nini. Burudani tu hapo. Ni eneo ambalo wanaliita seminari. Unajua seminari iko opposite tu hapo.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wanaopita barabarani wanapaki gari pembeni, wanasema
Ngoja tuangalie kidogo na sisi tupate uhondo
Tupate uondo. Unaweza kuona kuna flat hapo kwenda kwenye flying finish. Kwa unakuta kuna ladha yake, kuna burudani yake. Wakati huo Ajminda naye anajaribu kuonyesha
kile ambacho anacho.
kile ambacho anacho. Mwenzake kashamaliza na yeye sasa je, anakuja, tutaona time ziko vipi, nani anatumia muda wake vizuri. Ingia kwenye spectator point hiyo,
Hii SS unajua watu wanakutana na vumbi lake
lazima ngoja tuone, ngoja tupate burudani. Amecheza vizuri, amecheza vizuri.
sana. Kaitendea haki hiyo spectator stage.
Ngoja tuangalie afu mwisho tuambie nani ametumia, ameichezea vizuri, ameitendea haki hiyo spectator point hapo.
Hii stage.
Mandip.
Skoda hiyo.
Huyu ni Mandip.
Mandipo huyo. Na Awadhi Bafadhili
Bafadhili partner. Cheza vizuri kabisa. Mandip naye ni mmoja kati ya madereva ambao
ni mzuri kabisa. Hii ni familia halali
maliza hapo anakwenda kwenye flat, anaingia kwenye, unaweza kuona hapo sasa anakuja kwenye flying finish. Gari ya tatu kumaliza hiyo. Gari ya tatu imemaliza. Tuanze kumwangalia sasa mzee Gurpal. Anza kumuona mzee Gurpal Sandhu akiwa na Mitsubishi Evo 10
R4.
R4 kit 0 kilomita. Tukiongeza kilomita hapa tutaangalia sio ni kilomita 12 tu zitakuwa zimecheza
Bado hajatimia.
ya hii stage
Ya stage hii bado hajatimia.
bado.
Lakini na ukianzia kuanzia kule zimefika.
Akimaliza zitakuwa zimefika.
Ndio. Shughuli
Umeona kilichotokea?
mtu ame overspeed hiyo.
Left right.
Amepitiliza. Badala ya kukunja right ameenda left.
Right. Ameteremsha mwenyewe anaona kaambiwa right.
Katoa koro kasahau.
Amepoteza muda karibu sekunde 15 au 30.
Mwingi tu. Mwingi tu.
Poteza muda mwingi tu hapo na kwenda kuingia kwenye flying finish. Maliza. Tunasubiri kuangalia dereva wengine. Unaweza kumuona sasa ile ulikuwa unaisema wewe.
Ndio.
Skoda Proto ndio hiyo inaingia. Ngoja tuone nani atafanya nini. Kwenye time ukimwangalia Manvir kwenye stage hii ametumia dakika 9 sekunde 27. Alafu dereva mwingine aliyemaliza tunaweza tukaangalia Gurpal Sandhu yeye ametumia dakika 9 sekunde 45. Alafu Dani
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Mandi pia imetumia muda wa dakika 10 na sekunde 3.
Muda utazidi kuongea, hasa ukizingatia ya kwamba kila mtu anacheza na muda wake na watu wanakimbizana kutokana na muda. Kwa hiyo tayari watu watakuwa wana
Una la kusema kwa kile ambacho
la kuongea sina, ila nimesema kabisa kwamba leo ngoja watu wapashe viungo. Watu waendelee kunywa mtoli tu, nyama ziko chini huko.
Stretching. Hii ni stretching, tunafanya warm up, gari kuipasha moto kidogo, kulegeza legeza viungo vya mwili, kutengeneza ile skills, body balance.
Ndio. Ndio.
Alafu tutaona sasa day 2 nini kinaendelea.
Nini kinaendelea?
Lakini wanasema biashara asubuhi,
Jioni matangazo.
jioni unafanya hesabu.
Hesabu tu. Ndio.
Kwa hiyo mapema ili tuweze kuviona inaende huko mbele. Gari inavyolalamika.
Leo usitegemee sana maajabu Mike, kwa sababu inajulikana kabisa kwamba leo watu bado wanaviziana. Na ukumbuke kwamba leo atakayekuwa na dakika nyingi ndo anayeanza kesho.
Tutaona hapa nani anafanya nini, nani ni nani.
Ni nani?
Tukijaribu kuendelea kuangalia time ya madereva ambao wamekwisha maliza so far. Tukimwangalia Gurjit Dani, yeye ametumia muda wa dakika 9 na sekunde 32. Lakini tukimwangalia tuangalie time ya Yasin Nasa, atakuwa na time gani? Huyu ni Rajpal Dani. Huyu ni Rajpal Dani. Gari iko on fire.
Vizuri.
Unaweza kuona flat out hiyo. Ndoe.
Naam.
Kitu hapa kimejitokeza
Ndio.
kati ya Manvir Birdi na Yasin Nasa.
Ndio. Lete maneno.
Hatari hatari. 9:27 sekunde 3. Dakika 9 27.3.
Sekunde saa 3. Kweli. Watu watashikana pabaya.
Huyo ni Manvir na Yasin Nasa.
Na Yasin Nasa.
Kwa hiyo unaweza kuona kile ambacho kimetokea. Sasa hatujui kama kuna driver ambaye anaweza akaja, labda Proto.
Inaweza ikaja ikabiti hiyo time.
Ikaja ikabiti hiyo.
Ngoja tuone.
Ndio.
Tuone kama kuna driver ambaye anaweza kaja. Hii gari naona imeshaanza kuwashwa Azad. Shezadi naona ameshawasha Azad. Sasa mbona Azad imeanza mapema?
Ikifika kipindi tutaanza kusema
Mdogo mtu huyo.
maana yeye hachezi section mbili bila kuwasha hazard. Tutaanza kusema kwamba sababu tumeshamzoea kuwasha hazard.
Gari ina shida.
Gari
Gari ina shida na nafikiri kwenye gia naona kuna baadhi ya gia labda maki unaona gari inalalamika, yani ni kama vile anashikilia gia moja au mbili.
haziingii. Haimalizi gia.
Kwa so far mpaka sasa waliocheza na time nzuri ni Gurjit Dani, lakini Manvir pamoja na Yasin Nasa ndio wana lead time, time nzuri. Alafu tunakuja kumuona dereva Daram Pandia pia naye amecheza time nzuri akiwa na dakika 9 sekunde 32. Ngoja tuone Charles Biko na David Matete nao kama hiyo twist.
Scandinavia. Anatafuta Scandinavia style.
Haya bwana, tuone
Lakini sio kitu cha kushangaza kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo gari kuna mtu ambaye ana ndoto za WRC level. Kwa hiyo David Matete, kwa hiyo sio kitu cha kuuliza. Maana David Matete yeye ana ndoto za WRC Navigator. Kwa hiyo kama anakimbilia level hizo, usishangae akimwambia hapo twist. Yaani kwenye notice ile inaandikwa kabisa hapo twist. Una shake kidogo, unachukua kona. Yes.
fake. Atlantic Rally of Morogoro NRC1 National Rally Championship mzunguko wa kwanza.
Championship.
Charles Biko na David Matete wakiwa ndani ya stage wanaelekea kwenye flying finish. Tuone wao nao watatumia muda gani katika stage.
Huu ni mwaka wa kihistoria kwa sababu tunafungulia Morogoro na tutafungia Morogoro. Morogoro ni moto.
Morogoro wamejipanga.
Ni Morogoro ni moto.
Morogoro sio watu wa kispoti spoti,
Kabisa.
ni watu wamenidhamu.
Dr. Mosi na timu yake. Uzuri bwana wa Morogoro
SUC
wa Masa wa Maka. Mzee wa super drink. Kwa kweli Altaf Munge
Altaf Munge Alimudi Evo 10, unaweza kuona mashine ikiwa imeachwa. Huyu utafikiri hajatoka kwenye injury.
kabisa. Yaani unaweza ukakataa ukaambiwa huyu jamaa alikuwa ana injury ya mguu. Sasa unajiuliza huo mguu ulioumia ndio huo unakanyaga accelerator au unakanyaga brake?
Ama au mguu ndio unakanyaga accelerator
Labda huyu unakanyaga brake, kwa hiyo brake anaogopa kukanyaga. Kwa hiyo wa accelerator unachua wenyewe tu. Hiyo gari.
bwana,
Kiasi kwamba yani ana uwezo wa hiyo power tu kukata nayo kona.
pengine angalia kona, lakini kwa hizi Miss Corner sijui kwa gari ishaanza kuwashwa Azam
Tayari. Na yenyewe tayari.
tayari Azam. Haya ndo mashindano haya, ndio mashindano.
Ngoja tuone.
Pancha nini? Mbona kama gari naona pancha. Calvin Taylor anajaribu kumpush na anampush kweli kweli.
Na anaweza akacheza vizuri, anaweza katoka na time nzuri kuliko ya Walter Mvunge.
Kwa gari inavyoonyesha tayari, lakini ukumbuke na yeye nyuma hapo alisimama.
Naye alisimama.
Kwa hiyo time yao bado zinaenda sawa tu.
Alisimama tena kwa muda mwingi. Alisimama kwa muda mwingi pale, karibu gari 2-3 zimepita, ndio yeye ametoka. Tunaweza kuona Charles Biko ametumia dakika 10 na sekunde 7. Yuko chini sana, lakini Naim na Eid Daudi dakika 9 sekunde 46
Ndio. Bado hajaibiti.
bado hajaipita. Tukimwangalia Shezad ambaye naye amemaliza katika hiyo stage ametumia dakika 10 na sekunde 22. Nafikiri gari imemletea shida.
Umeona shabiki?
Mashabiki Taylor, angalia sasa.
Mzuka umempanda shabiki. Yaani hiyo ndio raha ya mashabiki wa timu. Anachanganyikiwa kwa ajili ya mtu wake. Haijalishi amepita na pesi gani.
Hatari sana.
Hiyo ndio vibe.
Yaani hiyo
Furaha inapitiliza.
nafikiri ukikuta shabiki wa namna hiyo unashushwa na mrushia t-shirt.
Unamrushia t-shirt. Yaani ikiwezekana huna t-shirt hata fire suit unaweza ukampa.
Mashabiki namna hiyo wako wachache sana.
Wachache mno.
Sasa tuangalie Proto. Tuangalie Ford. Tumeona nyuma gari yenyewe imeandikwa Taita. Sasa tuone kwenye ile spectator point pale atafanya nini, kwa sababu unajua watu ndio wanataka kuona mkono wa Taita. Tunajua mkono wanao na uwezo mzuri, lakini je, amefanya mazoezi na hii gari vya kutosha? Tutajua sasa. Lakini ni moja kati ya madereva ambao kama hii gari ataifanyia mazoezi, rally inayokuja
Ndio. Tutaona shughuli.
tutazungumza habari nyingine. Angalia hiyo flat.
Ina maana sasa anaenda kumtisha Simba kwake.
Angalia hiyo flat kwanza.
Kwa sababu rally inaokuja Michael haina doubt.
Hebu subiri.
Matokeo yake uweze ukacheza vizuri kwa sababu hajui anaenda wapi.
Ameacha racing line.
Karibu hali ya hewa kajaribia mwenyewe.
Kitu gani ambacho umegundua katika
Ni kwamba pesi ipo, driving haina mashaka, lakini navigator aliyekuwa naye angekuwa ni mtu ambaye anaijua inge
umeona kitu alichokifanya tena hapa?
hapo akaingia kwenye tundu kati
Kapita katikati ya bango.
ya bango.
Maki ameona sisi sio tabu.
Ndio.
Ukisema urudi tu umeipasua.
Umeng'oka, umeondoka na yenyewe.
Kapita katikati ya bango. Kwa nimeona amekwenda wide sana. Nafikiri pia
Wide ni mkono. Bado hajajua aiseti vipi hiyo gari ili itulie kwenye racing line. Hiyo kwanza ni la kwanza. La pili, navigation. Yes, kwa sababu navigator angekuwa ni mzoefu asingeweza kustop kutokana na dust.
na dust.
Yeye angeweza kumpusha akamwambia bado hauko kwenye haujatoka kwenye njia. Kwa hiyo angeendelea, hasa ukizingatia kwamba kona za racing line zinaenda kwa mita. Kwa hiyo kutokana na mita zinazosoma kwenye line yake anamwambia bado haujatoka kwenye line, ema aende mbele kidogo ndo aweze kufika ile kona inayofuata.
Na 7, na maana amepoteza karibu sekunde 20 mpaka 30.
Angesingepoteza hapo, angeweza kwenda, angewabiti.
Angeweza kwenda, angelidi.
Ndio.
Sasa hapo nafikiri amepoteza karibu sekunde 40.
ama 30.
Na zaidi. Na hasa ukizingatia kwamba dust yenyewe ilikwenda taratibu kwa sababu hakuna upepo. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona hao ni kati ya madriver ambao wamekwisha maliza. Mandi pia yeye ametumia dakika 10 na sekunde 1. Lakini tunaweza kumwangalia Rajpal Dani. Rajpal Dani yeye ametumia dakika 9 sekunde 52. Lakini kitu pekee ambacho tumekiona kwenye event hii ni kumuona Sani akirudi, lakini hakuanza.
Ndio. Rudia tena.
Sani amerudi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, karibu rali 3-4 za mwisho wa kucheza.
Ndio.
Amerudi na tumeona scrutineering gari imeingia, lakini gari haikuanza mashindano.
Kiukweli kabisa bado Sani anapambana na gari yake. Hatusemi Sani anapambana na hali yake, ila Sani bado anapambana na gari yake kwa sababu gari hii hii ndio iliyomwangusha na gari hii hii ndio bado inaendelea kumwangusha. Kwa hiyo bado Sani anapambana na gari yake. Fires Chando ndani ya section.
Into flying finish.
Yes.
Yani hapo ana kama 200 meter right 2, 200 meter nyingine into flying finish.
Yes.
Hivyo
Ndio maana yake. Hiyo haina doubt. Hata ukitaka kuingia wewe kama navigator Michael, kwa kipindi chote ulichokaa kwenye rally unafiti kote kote. Kwa navigator unafiti, kwa driver unafiti, kwa sababu umeenda reki ukiwa unaendesha bado wewe sio dereva.
niko vizuri kabisa. Na unaambiwa kabisa hapo 700 meter before main road, turn right.
Yes. Do not miss.
Do not miss. Sasa wewe sikiliza mpaka ukatokee barabarani. Mimi Mbata, Mbata boy all the way from Iringa, birthday boy.
Birthday.
Yaani yeye akimaliza rally tu Mzee Mbata
Na unajua kuna watu ambao wanachagiza rally, yani asipokuwa akiwepo rally ina vionjo fulani vinaongezeka. Mmoja wapo ni Mbata, Babu Mzungu.
kabisa.
Yani hao wakiwepo kwenye rally tu wanacheza, basi tayari kuna vitu fulani hivi vinaongezeka.
Kuna vitu fulani Mbata ndo anakwenda kumaliza na ndio tumemaliza. Tuwasikilize madereva wanasemaje baada ya siku hii ya kwanza.
Welcome to Atlantic Lubricants. My name is Nasif Bashalani, representing Atlantic Lubricants of UAE in Tanzania. People, they come to ask, we need Atlantic. Atlantic has many products. Atlantic has the whole range of product actually, especially for engine. The question is, what do you need for your car? This is the brand. We have everything you need, but maybe you don't know what you need. Please allow us to ask you a few questions so that we can give you what you need, because you don't know what you want. As Atlantic, we are here to serve. We can give you the right answer, and this is what we are here to do, because we have the right lubricant. Make sure Atlantic is the right lubricant. Just ask so that let us give you what you need from Atlantic, and then you will be happy and you will come back to us.
Stage kilomita 2, vipi gari performance unaionaje?
Gari sema kweli Mungu amesaidia, haina shida. Obviously kwa vile ni stage moja leo, tulitaka tujue gari itaperform namna gani, kwamba kama kuna matatizo madogo madogo yajulikane leo ili kwenye service yaweze kurekebishwa. Lakini kweli Mungu amesaidia, haina shida yoyote gari. So tomorrow morning it's a different ball game. Tutaikimbiza kesho.
Terrain unaionaje kwa siku ya kesho?
Kweli kwa rally ya Morogoro it's very nice, ni nzuri sana hiyo terrain. So sio mbaya sana, lakini ni smooth. Kuna vipande vipande vichache kwenye kilomita labda 2-3 ambazo ni mbaya, lakini sio mbaya sana kivile. Ni very nice. Asante.
Yes, tumemaliza stage moja kilomita 12. Gari yako iko kwenye hali gani na performance iko vipi na stage umezionaje?
Gari kwa kweli haijakaa vizuri na imepata moto sana, yani kweli sana. Tumemaliza stage imeshindwa kuwaka, bahati nzuri imewaka, tumeleta kwenye service, lakini hatujui kwa nini na ina lag ya kwenye kikanyaga mafuta hatupati power, inabidi tusubiri kidogo ndio inachanganya. Kwa hiyo tuangalie, naona wanaangalia na kompyuta, labda kuna shida ya mapping, tulifanya remap. Kwa hiyo tuone kaje.
Tumemaliza ya kwanza stage kilomita 12, labda kwa stage umeionaje? Gari performance iko vipi? Labda kuna any issues ambazo zimeweza kujitokeza kwenye gari?
Okay, tunashukuru Mungu tumeweza kupiga kwa sababu gari tangu nimetengeneza sija test, hii ndio test yangu ya kwanza. Na kama juzi nilifunga engine wakati na test gari ikaanza knock usiku, nikabadilisha engine nikapata funga engine nyingine. Nimetest usiku gari iko safi na nimecheza leo rally, naona gari iko vizuri tofauti na nilivyokuwa nacheza. Na hata hivyo pia namshukuru Ismail Tharia aliweza kunipatia suspension za mbele kwa sababu kilio changu kilikuwa ni suspension, rally zote suspension. Alinipatia za mbele na nikampelekea mzee Amin Tufel. Namshukuru pia na yeye kazitengeneza vizuri, kafanya service. Sasa hivi nasikia raha nikiendesha gari.
Unapiga.
Napiga, lakini kuna tatizo ndogo tumetokea ambayo ni mechanical, ni main fuse, main wire ilikuwa inagusa pembeni kwenye body. Kwa hiyo katika ndani ya section ilikata moto gari. Lakini nimejaribu kushughulikia, tumeenda tumerudishia na tumepiga vizuri.
All the best. Tuone itakavyokuwa.
Okay, asante.
Yes, Biko, tuambie stage ya kilomita 12 tumemaliza. Gari unaionaje performance, lakini stage unaiona vipi?
Gari sio mbaya, stage ilikuwa nzuri, lakini kidogo gari tulikuwa tunajaipush vile tunavyotaka kupush siku zote kama kawaida, tulikuwa tunaisikilizia. Maana kidogo tumetoka kurekebisha mambo ya cooling system, lakini bado unaona bado inatusumbua, naona feni kama bado ziko slow kidogo, tukipush kidogo inapandisha temperature, lakini mpaka sasa hivi naona safi.
Otherwise competition?
Competition tuko poa mpaka sasa hivi. Leo upinzani mkubwa safari hii, lakini tutapambana nao hivyo hivyo.
Manvir, vipi siku yako leo imeanzaje? Stage iko vipi na gari iko katika hali gani?
Stage mzuri, tumeenjoy stage, lakini gari ina shida kidogo. Kuanzia kilomita kama 3 hivi gari limeanza kuchemsha. Alafu last 5 kilometers ni power imepungua na ilikuwa red hot. Kwa hiyo tumemaliza pole pole, lakini tuangalie kesho kama itaenda vizuri.
Mmerudi service, mmefanikiwa kugundua tatizo, labda mmefanikiwa kufix?
Wamesema wamejaribu vitu, tuone sasa kesho. Hatuwezi kujua mpaka kesho, mpaka tuendeshe tutajua. Yeah.
Yes, Yasin. Terrain ya Morogoro umeionaje na performance ya gari imekubali ama joto limekuwa kali?
No, iko sawa. Terrain iko sawa sana. The gari is performing very well. We are happy with the run that we have done now. It's really impressive. It's really impressive. The new GVB Junior is on fire.
Competition for this 12 kilometer?
I've not seen the timings. I'm yet to see the timings, so I'll wait and see how it is. But we are competitive as well. Tomorrow is the day. Today was a shakedown for us. So let's wait for tomorrow and see.
Yes, Taita, umeshika protocol ya kwanza leo, tuambie 12 kilometer umeionaje na gari umeiona katika hali gani?
Yaani kwanza siku expect gari kubehave hivyo ilivyo behave, na mimi kwa kweli ndo kwanza naigusa hii gari, nilikuwa sijaitesti, ndo nimeitesti hapa, na nashukuru kwamba nimeanza na nimemaliza.
Huko ndani vipi? Kuna Lazima kuna challenge ndogo ndogo labda umekutana nazo, labda nini ambacho unaweza ukaona kwamba labda umemiss mahali ama gari kwa sababu ya kutokuizoea?
Ningekuwa na Evo 10 ningesema nimemiss, nimekosea kosea, lakini hiyo ina compensate. Hiyo gari ina compensate, kwa hiyo siwezi complain kitu. Stage zilikuwa ni nzuri sana. Tuombe Mungu kesho tuendelee kufanya hivi tunavyofanya leo.
Yes, Mzee Gurpal, tumemaliza 12 km.
Yes, stage ya kwanza leo.
Yes, huyu baby umemwonaje onaje leo?
Bado nataka kumzoea. Sijamzoea vizuri lakini ameperform vizuri. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwamba we went and we did clean very well. Na tuangalie kesho sasa.
Kuna kona moja left right, nikaona umeenda left.
Pale mwisho pale tulikosea, kuna confusion ilitoka, ndio pale tumepoteza muda kiasi.
Yeah.
Lakini anyway, kesho tutakuwa makini zaidi.
Otherwise nani huko stage ziko vizuri.
Safi sana. Yeah, very good. Haina rough, haina hiyo, haina mawe, haina gari ya kuvunja. Ni mtu tu kuwe makini basi.
Sawa. Yes.
Everything is good. Well organized.
Thank you.
Asante Atlantic.
Sure.
Yote nimefika hapa last 4 kilometers ndo nikaja nikapasua hii. Nikapasua tairi hii, nikaona kama na lose traction, then nikaja kuna sehemu nikapiga, au sio? Kwenye kona ile naona power ime lose. Kwa naona nyuma moshi natoka, kwa nahisi turbo imeaga.
So kwa muda huu mnaweza mkafanikiwa kubadilisha?
Hii nime bypass turbo.
Kwa hiyo mambo safi.
Tunaomba Mungu hivi hivi.
Tunaenda bila power ya turbo maana yake. Turbo tume disconnect, kwa hiyo tunacheza vile hivi hivi tu.
Turbo, pipe ya turbo. Natembea bila turbo sasa hivi. Tuangalie kesho. At least as long as tumalize, muhimu kumaliza.
Sawa, poleni sana.
Asante sana. Popo.
Tuambie kwa upande wenu nyinyi gari iko vipi? Nimeona mnatoka kwenye stage mmewasha hazard. Shida nini?
Tokea tunaanza stage ya kwanza, kona tu ya kwanza tumekuja speed kidogo, tumejaribu ku apply brake, kawa tuna brake kidogo tupinduke. Kwa hiyo tumeendesha stage nzima bila kuwa na brake. Nadhani kwa sababu ya joto ilikuwa iki overheat, kuna pipe tumeangalia tumekuta zimepasuka, kwa hiyo tumeshabadilisha, tunasubiri kwa ajili ya kupambana kesho.
Poleni sana.
Asante sana.
Yes, Mbata. Pole, tumemaliza kilomita 12. Gari iko vipi? Stage umezionaje?
Asante, stage ni nzuri kusema kweli. Kwa sasa stage ya leo iko vizuri, very fair, isipokuwa technically kuna maeneo ambayo nataka kidogo uangalifu. Lakini kwa ujumla stage ni nzuri na tumeenjoy.
Gari vipi? Naona imetoka na pancha.
Unajua stage zikiwa nzuri ndio hii faida yake, maanake kila mahali wewe unaweka mguu chini. Kwa hiyo kuna sehemu tumeslide, lakini nafikiri kulikuwa kuna kisiki kwa pembeni. Tumepiga kile kisiki, tumepasua tairi karibu kilomita 4 au 5 kabla ya kufika flying finish. Kwa hiyo tumekwenda na pancha karibu kilomita 4 5.
Pole.
Lakini otherwise gari iko sawa sawa. Tuna kidogo exhaust, lakini hakuna shida nyingine.
Ngoja tuone itakavyokuwa.
Shukrani sana, Captain.
Yes, kwa upande wako Fayaz vipi? Stage umeonaje? Gari iko katika condition gani?
Gari haina matatizo, alhamdulillah, na stage was good na I'm really happy kwamba Sunu is really pushing me. He is really pushing me and that's great. I think tomorrow we'll see wonders.
Gari haina shida yoyote.
No, gari hamna shida yote. Nashukuru, alhamdulillah.
Stage kilomita 12. Vipi gari imeperform vipi? Lakini na wewe mwenyewe pace yako unaiona imerudi ama bado kidogo?
Bado nahisi kidogo, sijui muda inasemaje, lakini gari iko vizuri kabisa. Tumerudi one piece, kidogo vumbi imenichanganya tu. Unajua barabara kuna section mbili tatu ndani, ukipita wewe unaporudi vumbi yale yale inakusumbua, kwa kidogo unakuwa hesitant kuipa zaidi. Otherwise nashukuru tuko vizuri. Nafikiri pace mtatuambia nyinyi, washabiki ndio watatuambia bwana Pandya yupo bado au inakuwa kwa vipi, lakini gari imetulia.
Sawa, ngoja tuone day 2.
Asante.
Alright, rally ya Morogoro leo imeanza vizuri kabisa kwa kupata gari 17 na zote zimeweza kuanza vizuri. Hichi kipande cha kilomita 12.27 ni kidogo, lakini ilikuwa ni kutest. Ni rally imeanza, lakini kila mtu kutest pace yake na jinsi gani kesho ataweza kurudisha muda wake na kuattack. Imekwenda vizuri sana na tunaona wenyeji wote wameweza kuperform vizuri. Tuna driver kutoka Uganda Yasir Nasa, naye ameweza kuonyesha kwamba sio ugeni tena, ni anataka kuwa mwenyeji.
Kwa hiyo kuna mvutano mkubwa sana kesho, kutoka kuna ligi kubwa sana hapo mbele kati ya Moil Rally Team, Harrison, hapo kuna atakuja kina Manvir Birdi, atakopa Mapiano, atakopa kina Taita au Sierra Zulu. Sierra Zulu nao wameenda vizuri sana leo. Actually ni first time kwa Naim kucheza na gari ya Proto, na tunakumbuka ilikuwa kwa Ahmed Uel, lakini ameweza kumaliza wanne leo. Kwa hiyo tunaona tu pace yake ni nzuri, akiweza kutulia anaweza akaideliver gari kama vile anavyofanya Ahmed Uel. Kwa upande mwingine everything went vizuri, tunashukuru Mungu, gari zote zimeweza kumaliza. Tunategemea kesho asubuhi zote pia zitaanza leg 2.
Kuna penalty ambazo zimeonekana, labda sababu ni nini? Ni kwa Manvir na otherwise nini kitu tutegemee?
Alright. Kwa bahati mbaya dereva Randip Singh aliweza kufika vizuri pale Morena kwenye start, lakini gari ilikataa kabisa kuwaka. Kwa hiyo
Manvir.
kwa Randip tukam flag off kwa kutembea kwa miguu ili gari ifike service park kuangalia tatizo nini. Mpaka sasa hivi hajaweza kujua tatizo nini, lakini analishughulikia na kesho anaweza akaanza, lakini kwa kanuni zinasema kwa maana atapigwa penalty ya dakika 10 plus muda aliyetembea muda mzuri kwa siku yote ya leo. Hiyo kwa Randip. Kwa gari ikipona atakuwa ana penalty ya dakika 10 plus muda alotembea aliyekuwa first driver kwa siku ya leo. Kwa kuja kwa Manvir, Manvir imetokea sintofahamu kidogo ya error between navigator plus marshal, lakini yeye alitakiwa asubiri kwa dakika 10 kwenye eneo la holding kabla hajaenda service, lakini yeye aliingia holding akanyosha moja kwa moja mpaka service. Hiyo kikanuni pia amepoka. Lakini anavyodai kama masikizano ni kwamba Marshal anasema sorry, anasema navigator anasema niliitwa na Marshal kwamba nije moja kwa moja, lakini kama navigator mzuri ambaye anafuata muda wake anatakiwa yeye asubiri mpaka muda wake husika utakapofika, then aingie service. Kwa hiyo watu walileta complaints na ikatokea kwamba lazima aadhibiwe dakika 10 zile zile ambazo alizowahi kuingia yeye service.
Na mtazamaji wa Racing Show, siku ya kwanza ya mashindano ya mbio za magari Atlantic Rally of Morogoro NRC1, gari 17 ambazo zilikuwa zianze kwa siku ya leo, zikaanza gari 16, gari moja ya Sani ambayo ilizima tu yenyewe ghafla, haikuweza kuanza, labda itakuja kuanza katika siku ya pili. Lakini kikubwa ni kwamba gari 16 tumeweza kuziona zikicheza hapa. Gari ya kwanza ikiwa ni Manvir Birdi, ameweza kuperform vizuri, lakini kwa bahati mbaya mpaka tumemaliza kila kitu na interview akawa amepigwa penalty ya dakika 10, kitu ambacho kimemrudisha mpaka nafasi ya chini kabisa. Na sababu kubwa ni kubook early kuingia katika Parc Ferme. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimepelekea akapigwa penalty ya dakika 10. Lakini tumeweza kuona katika stage hiyo ya kilomita 12 Yasin Nasa Team Oil akitokea nchini Uganda ameweza kushinda stage hii akiwa na dakika 9 sekunde 27. Ameweza kucheza vizuri akifuatiwa na Gurjit Dan kutoka Harrison Team, yeye akiwa ametumia dakika 9 na sekunde 32, akifuatiwa na Dara Mpande nafasi ya tatu, yeye ametumia dakika 9 sekunde 33. Nafasi ya nne Proto iko hapo na Im Daudi kutoka team Sierra Zulu akiwa ametumia dakika 9 sekunde 38. Bingwa wa Tanzania yuko nafasi ya tano, alafu wengine wanafuata Gopal pamoja na Pesi, na gari yake ni mpya 0 kilomita. Katika stage ya kwanza siku ya leo ya kilomita 12 ameweza kuperform, ameshika nafasi ya kwanza. Inawezekana labda kwa sababu ya miss ambayo ameweza kumiss kona moja, ndio inaweza kama imepelekea labda kupoteza sekunde karibu 30 ama sekunde 40, kitu ambacho kimemrudisha katika position hiyo. Lakini yote kwa yote ndio mashindano jinsi yalivyo. Hatuna la ziada kwa siku hii ya leo hapa katika viwanja hivi vya Star City. Tumeweza kuona magari ndo tayari yamekwisha ingia Parc Ferme hapa. Umewasikia madereva kile walichokizungumza. Tusubiri kuona day 2 mambo yatakuwaje. Shukrani za pekee ziende kwa Atlantic Grease and Lubricant, oil bora kabisa, oil safi kwa virutubisho vya gari yako. Unataka oil ya gari, ukitaka coolant, ukitaka power steering, ukitaka ni kila kitu, tumia oil ya Atlantic. Ndio oil bora kabisa. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi, lakini washukuru sana klabu ya Mount Uluguru Rally Club kwa kuendelea kuratibu mashindano haya kwa siku hii ya kwanza ya mbio hizi za kwanza. Tunaendelea kuwa nao, tutaangalia katika kipindi kijacho nini ambacho kitatokea hapa. Lakini nishukuru timu ya Racing Show, tunaendelea kula vumbi, tunaendelea kula jua na nyinyi mashabiki wetu.
Mnaendelea kutuangalia kufuatia nini ambacho kinaendelea katika stage hivi. Lakini pongezi pekee ziende kwa madereva wote ambao wanaendelea kushiriki hapa. Naitwa Captain Michael Malue, kwa niaba yetu wote sisi tukutane tena katika kipindi kingine kijacho ili uweze kujua nini kinaendelea katika rally ya Atlantic Rally of Morogoro. Jina langu naitwa Captain Michael Malue.